Hawa watu wanaofanya biashara Bukoba wanawezaje kutunza mitaji yao? Hii Bukoba ni mji uliojifunga, hii sio Kahama, hii sio Mwanza. Ninyi mnauza biashara kwa watu wanaoenda kula, mnawauzia mama ntilie wanaoenda kupika, mnawauzia walaji wanaonunua kilo 1 kilo 2. Hivi watu wanawezaje kukadiriwa kodi kubwa kama mtu aliyeko Kahama na Mwanza? Haya ndiyo mambo ambayo tunatakiwa sisi tuyasimamie. Watu humu wanapandisha kodi kiholela, kisa nyumba kajenga yeye. Leo kodi 300,000 ya chumba, kesho 400,000, kesho 500,000. Hawa watu fedha ya kuweza kutunza biashara yao wanapata wapi? Sasa haya ndiyo mambo tunatakiwa tukae na afisa biashara tumwambie hapana, haiwezekani. Mnawafilisi wafanyabiashara, mnawapa shida wafanyabiashara. Ninyi mnachokiangalia ni kodi. Hii nchi ni ya wananchi, ila sio wananchi wa Yanga. Hii ni nchi ya Watanzania. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo haya ndiyo mambo tunatakiwa tuende tuyafanye, ili ulilomaliza nalo. Bahati mbaya sana hapa hatuko na mkuu wa usalama barabarani. Mimi nikuombe, bahati mbaya nimempigia simu hapa hajapokea. Leo tunamaliza mikutano yetu na matembezi yetu kwenye vijiwe Bukoba mjini hapa. Wewe si unaishi mjini bwana? Mwenyekiti wa umoja wa vijana uko wapi? Wa wilaya ametoka eh? Mimi niwahakikishie hii kero aliyoisema ya maaskari wachache wasiokuwa waaminifu, wasiokuwa wastaarabu. Unamkamata kijana mwenzako kafika kule Nyakato anapeleka mzigo Bugabo, ni kweli yawezekana ana makosa, unamwambia arudishe chombo mjini, alafu atoke tena mjini arudi. Hii ni kukosa Utanzania, hii ni kukosa utu. Ni kweli huyu mtu ana makosa, lakini sana paki ujirani mwema, lakini utaratibu wa faini si unaeleweka kwamba mtu atapigwa faini anaweza kulipa ndani ya siku ngapi? Ndani ya siku 7. Mtu kabeba mbao 10, wewe unamwambia hizo mbao, hiyo unayosema mimi naijua, hiyo naijua. Niliwahi kubeba gypsum board hapa kutoka Simba napeleka nyumbani kwetu Katoro. Siku zilikuwa ngapi zile? Watu wanakamatwa na yale mabomba ya nini yale ya kufunga zile nanili za maji zile gata za maji. Yaani gari na gata za maji yale mabomba mawili, mtu anaambiwa haya mabomba yarudisheni ulikoyatoa mpaka miakate katikati ndio yasafirishwe. Huko ni kukosa ubinadamu. Kwa hiyo mimi nikwambie leo, mimi nataka niende na wewe na mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya, tuende kwa afande RTO tukamwambie huu sio muda wa kuonea vijana wa Bukoba mjini. Huyu anayewaonea bodaboda, anayewaonea wasafirisha mizigo, anayekosa ustaarabu atafute sehemu nyingine ya kufanyia kazi, sio Bukoba manispaa. Umenielewa msemaji? Leo saa ngapi utakuwa na muda? Mimi nataka kuanzia saa 1 twende kumtafuta afande tukae naye. Vijana wangapi wananielewa? Wanyoshe mkono namna hii. Niwaambieni vijana, ninyi hamjajua tu njia ya kupita. Nimewaambia wenzangu kule custom, huu sio muda wa kupewa 4,000 unabeba bendera ya chama kisichokuwa na rangi kutoka Kahororo kuja uwanja wa Mayunga. Huu ni muda wa kujua ni wapi upeleke changamoto zako. 4,000 ya kukuwekea lita 1 ya mafuta utoke custom unaandamana, unawaleta watu Mayunga, kazi yao ni kutukana, kazi yao ni kubeza serikali. Mheshimiwa Byabata alikuwa na mbunge hapa na nani na mkutano juzi hapa sokoni. Mlisikia anamtukana mtu? Mlisikia anamtukana mtu? Anazungumzia stendi, anazungumzia soko, anazungumzia maendeleo ya watu wa Bukoba. Pigeni makofi kwa mbunge wenu. Hawa wamekusanyana nchi nzima, wamekuja wametujazia loji zote hapa, mpaka vijana tulikuwa tunatafuta sehemu ya kwenda usiku tunakosa loji. Loji zote wamebeba wao. Wamekusanyana, magari yamesomba watu kutoka Kyerwa, kutoka wapi, wanakuja kutukana viongozi.
Hivi ni hoja gani ya msingi waliongea pale? Lakini vijana wa Bukoba kwa sababu hatujui, tunashangilia tu. Hawana majibu ya changamoto zetu, hawana majibu ya kero zetu. Chama chenyewe kimeshindwa kujiongoza, kitawezaje kuongoza ninyi wa Tanzania? Waliwahi kuwa na mwenyekiti wao hapa wa mkoa, sio alikuwa anaitwa nani? Leo wanaye mwenyekiti anaitwa Felician Mkoba, alikuwa rais wa CWT Tanzania. Kaja hapa leo kapewa uwenyekiti wa Chadema. Mimi nikawa nawaangalia, hivi ninyi Mkoba mnamjua kuliko sisi? Hivi ninyi Mkoba mnamjua kuliko sisi? Mnajua Mkoba alikuwa anafanya kazi gani kabla hajawa rais wa CWT? Sasa nikasema kama sisi tuna uwezo wa kuwapangieni ninyi viongozi, ninyi mtakujaje kuwadanganya wana Bukoba kwamba mna uwezo wa kuongoza nchi? Mwenyekiti wenu wa chama tumemweka sisi, kazi anayoifanya ni kazi yetu sisi CCM. Alafu ninyi mnakuja mnadanganyika kwamba tumepata uongozi, tunataka tuchukue majimbo. Mimi niwaambie, kama wanafikiri jimbo hili litarudi upinzani, waambieni watafute kazi nyingine ya kufanya. Waambie watafute kazi nyingine ya kufanya nini? Umoja wa Vijana sisi ndo tunasimamia hii show. Na niwaambie vijana wenzangu mnaofanya shughuli zenu hapa, msije mkarogwa kuingia katika makundi ya watu kuwadanganya tunataka tuchukue jimbo. Ili jimbo alirudi upinzani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.